Wakati wapenzi na mashabiki wa timu ya soka ya Simba ya jijini Dar es Salaam wakiendelea kulalama huku wakishinikiza baadhi ya wachezaji wa timu hiyo kufukuzwa na wengine wawekwe benchi, hasa kutokana na mfululizo wa matokeo yasiyokuwa ya kuridhisha kwa timu yao, aliyekuwa msemaji wa klabu ya soka ya Yanga ya Dar es Salaam Haji Sunday Manara ameendelea kutimiza ile kauli isemayo adui muombe njaa. Haji Manara ameonyesha kuitumia kauli hiyo kwa wapenzi na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba walionyeshwa kuendelea kukerwa na uchezaji wa timu yao hasa baada ya kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya timu ya Asec Mimosa kutoka mjini Abidjan nchini Ivory Coast katika mchezo wa ligi ya mabingwa wa soka barani Afrika, mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Matokeo hayo ya sare ya 1-1 iliyoyapata Simba siku ya Jumamosi licha ya kutangulia kupata bao dhidi ya Asec yameibua hasira, huku wapenzi na mashabiki wa Simba wakitaka kufanyika maamuzi magumu, ikiwa ni kumuondoa katika timu hiyo mchezaji Saido Tibayonkiza na Clatous Chama akalie benchi.
Anzie wapi?
Yaani timu mzima ifumuliwe.
Wote waondoke.
Mtu akubaki Kibu Dennis, mnaona Chemaloni, Fabrice Ngoma, Inonga wangapi? Wanne hao. Wanne, wengine wote wako Chama labda awe sabu.
Chama. Saido.
Naye aondoke. Boko kuondoka kabisa totally.
Saido.
Saido kuondoka. Aondoke.
Robo final Saido basi.
Ndogo. Basi. Basi mwisho makundi.
Sasa hasira hizo za mashabiki wa Simba zimemuibua Haji Manara huku akiendelea kuiombea njaa klabu hiyo ili iendelee kufanya vibaya ambayo ilikuwa mwajiri wake wa zamani kabla ya kutimkia kwa wananchi wa Jangwani. Nazungumzia Dar es Salaam Young Africans. Katika ukurasa wake wa Instagram, Haji Manara ameandika maneno yafuatayo: hakuna kitu nasikia raha kama nikiona mandunduka wakiteseka hivi. Nasikia raha mno. Jana, yani Jumamosi iliyopita, kabla ya mechi walisema tusubirie tuwaone wao wenye kuijua ligi ya mabingwa, lakini baada ya mechi wanatufanyia zogo. Saido kosa lake ni nini? Chama huyu huyu au mwingine? Wananchi tuendelee kumshukuru Mungu na tumlinde sana Ghalib Aise, maana mengi kama haya mlipitia wakati huo, mimi nikiwa makolo. Ameandika hivyo Haji Sunday Manara katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa kauli hiyo ya Haji Manara imeibua maoni mengi kutoka kwa watu mbalimbali. Huyu anaitwa Kalito, yeye kaandika hivi: sasa hivi Simba sio nguvu moja tena, kila mtu amekuwa na nguvu zake. Mwingine anaitwa Official Saadi, yeye kaandika hivi: yani siku Saido akiondoka wallahi na chinja kuku, simpendi yule jamaa. Huyu anaitwa Adam Yasini, yeye kaandika hivi: itakuwa ngumu sana kuendelea kwenye football kama ni hivi. Ulaya mashabiki huwa hawawasemei vibaya wachezaji, bali management, kwa maana kwamba uongozi wa timu husika na upewa heshima. Kumbuka hawa hawa ndio waliofanya mvimbe mtaani. Vipi wakiona hizo clips mnawasema vibaya? Je, unadhani psychological watakuwa sawa? Maoni mengine yanatoka kwake Ramadhani, yeye kaandika hivi: Yanga nguvu, Yanga nguvu ya kuicheka Simba mnaitoa wapi? Wakati sisi tuna pointi moja, nyie hamna pointi hata moja. Uoni hatufanani hapo? Mwingine anaitwa Suli 146, yeye kaandika semaji lao kaambiwa asikanyage Mbagala. Bila shaka anamaanisha msemaji wa timu ya Simba Ahmed Ali. Ni maoni mengi kweli kweli, lakini vile vile huyu anaitwa Teacher Williams, yeye anaandika chezea mkono wewe, goli 5 ni nyingi nyie. Haya. Kwa hiyo ni maoni mengi ambayo watu mbalimbali wameandika kufuatia kauli hiyo ya Haji Sunday Manara aliyekuwa msemaji wa Dar es Salaam Young Africans. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na kauli ya Haji Manara kuendelea kuiombea njaa klabu ya Simba iliyokuwa mwajiri wake wa zamani? Andika ujumbe hapo chini katika sehemu ya ujumbe. Kama hujasubscribe katika chaneli yetu, fanya hivyo sasa kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, like, share, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.